Naam, moja kwa moja basi karibu kwenye sehemu ya Vijimambo. Mimi hapa ni VMM na niko na tafakari tu kuhusu kisa kimoja ambacho kilitokea eneo la Kirinyaga mjini. Kirinyaga mjini kuna kizaza kilizuka katika klabu moja, baa moja ya kuuza pombe, ambapo kuna mzee mmoja alienda pale akazua fujo, akaleta balaa kwenye baa. Kisa na maana, anaambia watu wa baa, mbona mnauzia mke wangu pombe? Yaani unajua kile inanishangaza. Yaani mzee ameshindwa kukataza mke wake kule nyumbani kukunywa pombe. Sasa amekuja kwa baa anawazushia, wanauzia. Si wale wako biashara. Kazi yao ni kuuza. Kwa hivyo mteja akikuja anamuuzia. Sasa mzee ametokea pale anamwambia wewe, ni kama basi unafika pale unamwambia mbona unauzia mtoto wangu pombe? Mbona unauzia? Si uanzie pale nyumbani. Wanasema siku zote kanisa huanzia nyumbani. Sasa wewe unaenda kuzushia watu wako biashara zao. Hiyo ni tabia. Si uanzie pale kwako. Control mke wako, mwambie, muongeleshe lugha ambayo unajua ataelewa kutoka pale nyumbani. Maana hata hiyo bike ikataa kumuuzia, si ataenda kwa nyingine. Haya. Kila ambacho ningependa kujuza pote pale ulipo ni kwamba tafadhali, kila ungependa mwenzako awe mtoto wako, mzazi wako, ama mke wako, mme wako, tabia ambayo ungependa awe nayo, si mwenyewe basi muongeleshe pale nyumbani. Unaenda kuzushia wale wengine kwa nini? Anzia hapo kwako. Makosa ni yako ama ni yao? Hawa hawana makosa kwa biashara. Kwa hiyo basi please anzia pale. Wacha kuzushia watu ambao hawana hatia. Anyway, kuna wengine nao semi kitu. Ni katika Vijimambo tunasema tabia chwara. Nafikiria kwenda kuzushia tu watu ambao kwa kazi zao si vema. Lakini pia nawe usije ukafika mahali ukauzia mtu vitu ambavyo fai ambaye ni under age, eh? Hai. Kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara, achana nayo. Zushia watu kwa kazi yao. Ai. Anyway.
Inuka, jitie nguvu.
Naam, hakikisha kwamba umesubscribe pale. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Subscribe chini ya video hii na Mungu akutende wema. Bye bye. Tabia chwara, achana nayo.